Hao malaika hao ghiladhun shidadun, tena katika sifa la ya'suna Allah ma amarahum wayaf'aluna ma yu'marun. Usione ukilia jamani, sameni tutawachwa. Maanake watapiga kelele, wewe wafanya mchezo, wewe wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal-aqdam, washikwa kwenye nywele hapa mbele huko kwenye kichwa na miguu yako, kisha wavunjwa katika kiuno, wavunjwa mbali hivi na malaika, kisha tupo ndani ya moto wa Jahannam. Hakuna mtu atakwenda motoni bwana. Allah sema yauma yudauna ila nari jahannama daa, utasukumwa ndani ya moto wa Jahannam sawa sawa. Nani atakwenda motoni bwana? Kamata, vunja vunja, tupa ndani ya moto wa Jahannam, wala hawajali. Ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amri ya Allah ikija hapo hapo yatekelezwa, hawageuki. Tia motoni, wenda motoni. Na'udhu billahi minan nar, na'udhu billahi minan nar. Wa hadhihi an-nar a'adhana Allah minha mimma tuttaqa bihi as-sadaqa walau kanat tamra au ma yuadiluha. Na huu moto unaosikia sifa yake hii, katika kile ambacho utajizuia na huu moto ni sadaka, kutoa sadaka, hata kama kwa tende moja. Mtu asiseme mimi sina uwezo, basi mfano wa tende moja na mfano wake. Wa ala al-abdi an la yataqalla shay'an yattaqi bihi an-nar min al-ma'ruf wal khairi was sadaqat walau kana shay'an qalila. Mtu asikione ni kichache, ni kidogo kile ambacho atajizuia nacho na moto wa Jahannam katika wema na kheri na sadaka, hata kama ni kitu kichache kidogo hivi. Fala yahtaqiru shay'an bi an yuqaddimahu wiqayatan lahu minan nar. Usidharau chochote, kitangulize ili ujiwekee kizuizi kutokana na moto wa Jahannam. Tanguliza chochote unachoweza, hata kama ni kichache kiasi fulani. Allah subhanahu wa ta'ala hata ukatoa milioni 10 pia kwake si chochote, si chochote. Antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kwa hivyo hakuna tofauti kuwa mtu ametoa nyingi kwa sababu ana uwezo mkubwa na yule ametoa chache mbele ya Allah. Anachokiangalia kile kilichoko ndani ya nini, moyo wako katika ikhlas. Aweza kutoa mtu kingi kingi, lakini hana ikhlas, Allah akikataa. Na mwingine akatoa kichache sana, lakini kwa ikhlas Allah akakubali, kesho akaipata ajiri yake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usiangalie muhimu umetoa nini, sadaka. Usiangalie ni kichache ama ni kingi, wewe toa tu, kila mtu kwa kadri ya vile Allah atamwezesha. Na wale wanaodharau watu kwa kile wanachokitoa si waislamu, ni wanafiki. Walikuwa alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Hii ndio tabia ya wanafiki. Basi walikuwa kiketi katika vita vya Tabuk wakusanywa. Uthman ibn Affan akatoa jeshi zima akaliandaa takriban, wakasema murain, wana yule ajionyesha tu ila na nini na chochote, na mwingine hana isipokuwa tende katika mikono yake miwili au mkono mmoja, amwambia ya Rasulullah, huu ndio uwezo wangu. Wasema Allahu ghaniyun an hadha. Nani ankwambia Allah yuatakaye mkono wa tende wako? Yani jamani, basi nani atasalimika kwa wanafiki? Akitoa kichache balaa, akitoa kingi balaa. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafiki. Sasa Muislamu hadharau sadaka yoyote unaoweza kuitoa, toa, usidharau.